My take on that is taking in being kuna wabunge na magavana na kina nani, president hawezi tembeanga peke yake. Are you getting that right? Unajua Ruto sahii ni kama president wa Kenya. Sasa kama yeye ni kama president wa Kenya, kumaanisha lazima atembee na watu wake. Unaona? Hata mimi nilikuwa kwa hiyo safari, ni venye nilikuwa na meeting, alafu nikapata kama Mudavadi amekalia kiti yangu. Sasa nikaambiwa niende kwa regular. Nikasema Mudavadi hawezi kaa kwa kiti yangu. Mudavadi ni mbunge wa wapi? Mudavadi ni mbunge wa wapi nauliza? Mimi ni mbunge wa Jacaranda. Mudavadi ni mbunge wa wapi? Sasa nilipata kama kiti yangu ilikuwa next to president. Baada ya mimi kunusa ndege isikuwe na bomu. Kiti yangu wakati nilikuwa namalizia hiyo uchunguzi yangu, Mudavadi ameshajiwekelea hapo na tumbo. Hata kama ni wewe ungeenda, si unabaki. Ya pili, hii safari ya Ruto kuenda huko, hii inaitwa state visit. Kuna tofauti ya state visit na local visit. Hii state visit Ruto ana watu, unaona watu watano peke yake ndio wamewahi pewa hiyo state visit Afrika nzima. President wa Ghana Uhuru Kenyatta, Kimbi Kimbi na Babu Owino na Raila Odinga. Ruto pia amepewa, Ruto ni wa sita. Unaona? Sasa hiyo state visit kuna venye aliambiwa kuja na particularly watu fulani. Lakini Ruto hata kama uko Amerika, ujue hapa Kenya tunakungoja. Pesa yetu yenye unatumia kwa hiyo ndege, hiyo unaturudishia. Kwanza unafaa utumie watu wa IDP. Isaidie watu sababu umekuwa na tour mingi kuliko hata kazi yenye unafanya. Tour imekuwa mingi sana, yaani umekuwa mtalii. Kwa mwezi mmoja unaweza toka mara 50. Alafu saa hii Gachagua, wachana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta muliiba kondoo yake, alinyamaza. Mulifanya nini? Mukakanyamaza. Mukakata miti akanyamaza. Gachagua is very desperate right now as we are speaking. Gachagua is very much desperate. Na natafuta watu wenye wanamsaidia kukuwa desperate. Ithuĩ andũ a Gĩkũyũ tũrenda rĩ, tutirenda inegene. Ile wakati yako ya kupiga kelele nge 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 nge, mtego yako ilienda wapi? Kwani ilikuwa ni mtego yenye umesikilia na string ama waya? Saa hii rudisha ile mtego State House, uweke Wajaluo na Raila mtego. Weke sisi mtego sasa. Gachagua, Gachagua, Gachagua. Hey. Saa hii chenye umebaki nayo ni kudunga smart, kupiga luku, lakini mtego imeharibika. Saa hii Gachagua, anza kupack your things, go tu. Hapo tunapatia Mjaluo ako ready kama Eliud Owalo, akina Omolo, hao ndio tunawapatia hapo. Hata wakiwa kwa UDA ama Jalango wapewe hiyo kazi yako, sababu unapeleka serikali hasara. Umemiss state function 20 na wewe unatuambia ulienda kuomba. Ati hiyo mwezi mmoja umekuwa ukiomba. Unaomba kwa nini? Damu ya Wajaluo inalia ikifanya kalakala. Ukisema, ulisema ukikumbuka, ulisema raundi hautatuchezea. Hiyo una address Raila. Ati ulisumbua Moi, ukasumbua Kibaki, ukasumbua Uhuru. Raundi tunamalizana na wewe. Malizana na yeye sasa. Ah, Gachagua, maliza Raila sasa. Gachagua, sasa maliza Raila basi. Sisi ndio tuko kwa power.
Kulingana venye Kibikibi umesema mko kwa power, na kwa hiyo safari pia Ruto, venye President Ruto ako huko US, tumeona Ruto akiwa na viongozi wa bunge na governors wa Azimio.
Good job.
Inaweza kuwa nyinyi ndio mnagonganisha serikali nyinyi.
Sisi ndio tuna control Kenya, Wajaluo. Without Luo no Kenya. Without Kenya sahi, hata sahi watu wa Sudan walisha kuja kutuchukua. Tuende tufanye campaign huko ya Salva Kiir. Eh? Sababu unaona sahi African tumechanuka. South Africa, Julius Malema will be the next president in couple of weeks. Julius Malema will be sworn in as president of South Africa. Julius Malema.
Otugo, oh, hiyo ni Julius Malema. The brave man. Suja. Alafu tena after Malema kuna huyu kijana anaitwa Bobi Wine aingie Uganda. Alafu hapa Kenya, in case, unajua nataka kuambia watu, angalieni Kenya after 10 years itakuwa wapi? Wacha kuangalia Kenya saa hii. Angalieni Kenya leadership after 10 years. Where will this Kenya be? Wakati nyinyi mmeanza kuongea ati oh. No, economy ni mbaya, tunajua na tumezoea. Kunyanyaswa tunanyanyaswa, tunajua na tumezoea. Hakuna kitu tunaweza fanya. Mimi naambia watu kama kina Farouk Kibet. Farouk Kibet, pangia president security ikuwe tight. Mtu mwenye anakuja karibu na president nyonga. Are you getting that right? Saa hii tunasema serikali ya William Ruto, sisi kama Wajaluo tunataka maendeleo. Ukiona Mjaluo aliishi kando ya mto, usimbomolee nyumba, mtengeneze tu ukuta. Mtu kwa ile upande, Jaluo kwa upande hii. Juu sisi hatuwezi ishi bila mto. Hiyo ni ukweli. Ukiona Mkikuyu ndiye amejenga kando ya mto, bomoa. Mkikuyu abomolewa arudi Murang'a. Ya mwisho, Gachagua ndiye anatufungia biashara yetu ya pombe. Tuko na stress, huwezi kunywa pombe. Unakunywa pombe ukiangalia hivi. Sababu Gachagua anaweza tokelezea na machifu. Raundi tumejipanga. Tutakunywa pombe na pombe ni tamu na tutakunywa pombe. Asanteni sana.